Zuru mwanachuoni mkubwa sana, mtu anafanya kazi kubwa sana, na kuziangalia zile kumbukumbu zake iwe ni kioo kwetu sisi na sisi kuweza kufuata nyayo zao. Hili ndilo lengo. Hakuna watu ambao ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kama watu wema. Watu wema, kila tukiswali sisi twasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao kwamba wewe umewaneemesha ukawaonesha njia ya sawa, ili watu wema. Na kabla hujamaliza kila swala unasema wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, kuonesha kwamba watu wema ndio nguzo kubwa sana. Wale ashabul kahfi walikuwa watu wema, wala hawakuwa hodari kusoma, hawakuhifadhi Qurani wala kuhifadhi Biblia chochote, lakini ilikuwa ni watu ambao kwamba ni wema. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, walikuwa ni vijana kama nyinyi. Nyinyi mwajua zaidi, nyinyi ni wasomi zaidi kuliko wao, lakini ile imani ilikuweko ndani ya moyo wao. Wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu. Mwenyezi Mungu ukitaka uongofu utaupata kwake, na ukiwa hutaki wewe uongofu, na yeye hakupi uongofu. Inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Ukiwa fasik wewe utaona njia, ikiwa wewe ni dhalim utaona njia, lakini taka ule uongofu. Ukitaka uongofu utaupata. Na mtu kama Sheikh Hassan bin Ameir huyu ametaka uongofu, amekuja kwa wakati hata husemeki. Karne ya 20 si mambo ya sasa. Hapa kutoka Zanzibar ilikuwa ni safari ndefu mno, ni mbali sana, lakini akainukia akataka uongofu. Mwenyezi Mungu akamuonesha njia. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa yuallimukumullah, mche Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisha. Akatoka akaingia kijiji baada ya kijiji kutafuta elimu ya shida, lakini akawa apenda sana ile elimu, na akisikia mahali kuna shekhe akaenda akisoma. Si kwamba aliinukia tu kwa tarika na kusoma dhikiri, alisoma elimu, kisha dhikri ikaja kwa juu. Akataalakiana sana na Sheikh Abdul Qadir Jilani, akaona siri nyingi sana, mpaka akatunga kitabu ya kumweleza Sheikh Abdul Qadir Jilani. Lakini kwanza alisoma zikasomeka. Alisoma fiqihi, akasoma hadithi, akasoma tafsiri, alianza na tajwidi Qur'ani ikamfungua. Akaja mpaka akafika Zanzibar, alikuja na mwenzake akiitwa Kitovu.
Wakaja Zanzibar, pale kulikuwa na madrasa ikiitwa Ukutani, mpaka leo iko, kwa Sheikh Abdullah Bakathir. Akenda akasoma, mwenzake hakuweza kuendelea kwa sababu alikuwa shida, chakula shida, mara mketi siku mzima hawajala kitu. Lakini yeye akawa yuko tayari jambo lolote. Tarumu al-izza thumma tanamu laila, wewe wataka utukufu kisha wataka kulala usiku. Sheikh Amiri, Sheikh Hassan akadumu na Sheikh Abdullah Bakathiri. Na huyo Sheikh Abdullah Bakathiri alitoka Lamu kwa Habib Saleh, akamwambia Habib Saleh, mimi nataka shekhe wa kunipeleka kwa Mungu. Akamfundisha swala ya Mtume, kwamba soma swala hii. Akaisoma, akamuona Said Ahmad bin Smeti amesimama mlango wa msikiti. Akatoka akaenda kwa Habib Saleh, akamwambia nimemuona mtu amesimama. Anaambia huyo ndio shekhe lako, yuko Zanzibar. Akapanda jahazi, safari za taabu, akaja mpaka Zanzibar, akateremka jahazini, auliza msikiti wa Ijumaa ni upi? Akamwambia ni ule pale. Akifika Said Ahmad bin Smeti amngojea, akamshika mkono, ndio shekhe lake huyo. Basi huyo ndo alomsomesha huyu, na huyo Said Ahmad bin Smeti ndo akamsomesha huyu, akamtukua kwa shekhe lake, na akasoma kwa mashekhe wengi sana Zanzibar. Hizo elimu zote alizipata kwa kusoma, hakukwamba zilitoka mtini hizo elimu, zilitoka kwa mabwana. Na kuna mambo yeye hakuyaeleza, kuna siri na asrari aloziziona. Haya mambo mwenyewe ajua, lakini akawa ni mkubwa sana, akaona kitu ataka kuwaweka Waislamu pamoja. Waislamu wana shida kutoka siku hizo, akataka kuweka Waarabu, Waafrika,